ASAS Djibouti Telecom 0 Yanga 2. Huu ni mchezo wa kwanza hatua ya awali klabu bingwa Afrika. Yanga wanapata ushindi katika mchezo wao wa kwanza ugenini, ushindi ambao unatoa dalili njema kuelekea mchezo wa pili utakaochezwa Chamazi Complex Agasti 26. Chini ya kocha Miguel Gamondi, Yanga kwa sasa inatengeneza staili yake imara ya kiuchezaji. Uchambuzi huu utakwambia kupitia mechi hii Yanga imerekebisha kitu gani kikubwa ukilinganisha na mechi zilizopita za Gamondi. Nitakwambia kiufundi wapi Yanga walikuwa bora, wapi walikuwa vizuri kuwazidi Djibouti. Je, ungetamani kujua maendeleo ya kimbinu kwa kocha Gamondi kwa Yanga? Nikudokeze tu kuwa Wajibuti wamempa somo jipya Gamondi. Je, ni somo gani hilo? Uchambuzi huu utakupa madini hayo kinaga ubaga. Kama ni mgeni hapa hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Kikosi kilichoanza.
Kikosi cha dhidi ya ASAS kina tofauti mkubwa na kikosi kilichoanza mechi iliyopita cha dhidi ya Simba. Langoni ni Djigui Diarra, hakuna mabadiliko. Safu ya ulinzi ametoka Ibrahim Bacca, nafasi yake imechukuliwa na Dickson Job aliyeungana na Bakari Nondo Supo Mwamnyeto. Huku kulia kama kawaida Yao Kouassi Attohoula na kushoto ni Lomalisa Joyce Mutambara. Katika eneo la kiungo dimba la chini hakukuwa na tofauti, ile double pivot ya Khalid Aucho na Mudathir Yahya Abbas iliendelea kuaminiwa, huku juu yao Max Nzengeli kushoto kabla ya ingizo jipya Aziz Ki kulia. Juu ya hawa wote walianza washambuliaji wawili, Kennedy Musonda kushoto na Clement Mzize kulia. Hii ni 4-2-2-2, mfumo ambao haukuwa na winga pasel, lakini pia haukuwa na standing striker.
Mbinu.
Hii ni mechi ambayo Yanga walikuwa na utawala kamili wa kimbinu na mchezo kwa ujumla wake. Swali kubwa alilokuwa analijibu Gamondi ni vipi Yanga inatakiwa kucheza ikiwa na mpira. Kwanza kabisa alihakikisha timu ilipokuwa na mpira kuanzia kwa Diarra, mabeki wa pembeni wanakuwa sehemu muhimu ya kutengeneza faida ya kinamba katika ukanda wa mpinzani kwa kuungana na mshambuliaji na kiungo. Lakini pia mabeki wa pembeni wa Yanga hawakupanda wote kimkupuo. Lomalisa muda mwingi alibaki kama backup ya coordinate kati yake na Attohoula Yao, kwa maana akipanda yeye anatakiwa kubaki chini kama tahadhari. Licha ya kuanza na mastriker wawili, lakini Yanga hawakuwa na standing striker wa kusimama pale juu. Mipira mingi iliwakuta Kennedy na Mzize wakiwa pembeni mwa uwanja wakitengeneza faida ya kinamba na mabeki wao wa pembeni kulia na kushoto, lakini pia kupokelea pasi nyingi katika maeneo ya wazi ambayo kwa kiasi kikubwa yalikuwa ni pembeni mwa uwanja. Hii iliwapa umbali mrefu na lango, walilazimika kudribble umbali mrefu kabla ya kumsalimia golikipa. Umbali huu uliwapa muda mzuri ASAS Djibouti kurekebisha makosa na hata kufanya uokozi mapema.
Swali zito la kiufundi.
Yanga bora iliyopigiwa makofi ni ile ya dhidi ya Azam, ni ile ya dhidi ya Simba, ni ile ya dhidi ya timu zinazomiliki mpira.
Kwa nini?
Yanga ile ilisifiwa kutokana na uwezo wake wa kutengeneza maumbo ya pembe tatu, hasa wakati wa kujilinda. Yanga ile ilikuwa bora sana kutengeneza mitego ya kiulinzi na kushambulia kwa haraka. Yanga bora ni ile isiyo na mpira, ni ile inayoshambulia katika vipindi vya mpito. Hadi hapa tumepata jibu kuwa ili uone ubora wa Yanga basi subiri wakutane na timu kubwa, timu yenye uwezo wa kumiliki mpira, kwa sababu timu inategemea mashambulizi ya kushtukiza. Swali:
Je, ni vipi Yanga inatakiwa kucheza pindi inapokutana na timu isiyomiliki mpira kama ASAS Djibouti?
Hili ndilo swali zito sana kwa Gamondi, swali ambalo huenda lilisahaulika kidogo, na ni imani yangu kuwa kupitia mechi hii basi Gamondi atakuwa amekumbushwa. Kiufupi unaweza kusema mpira una vipindi vikuu vitatu.
Kwanza ni kipindi timu ina mpira.
Timu bora ni ile inayojua pindi inapokuwa na umiliki wa mpira wachezaji wake wanapaswa kufanya mikimbio gani ya kuwasaidia kupata goli. Timu lazima iwe na mbinu yake ya kuhakikisha inapokuwa na mpira basi inakuwa bora na hatari, lakini pia inakuwa salama.
Kila mchezaji anapaswa kujua timu ikiwa na mpira jukumu lake la kwanza katika eneo lake la kiuchezaji ni lipi na kwa nini. Yanga hiki ndicho kipindi ambacho iko chini sana kiufundi. Yanga haijui inatakiwa kufanya nini inapokuwa na mpira. Yanga haijui itamalizaje shambulizi kwa kumiliki mpira bila kutegemea mashambulizi ya kushtukiza. Muda kwa Gamondi bado upo. Ni imani yangu kuwa kwa kadri siku zinavyozidi kwenda timu itaimarika zaidi na kuwa bora kwenye hili. Kuna mwingine anajiuliza,
kwa nini Yanga inapaswa kuwa bora zaidi ikiwa na mpira?
Yanga ni timu kubwa, automatiki itakutana na timu nyingi kalba ya Asas Djibouti ambazo hazimiliki mpira kuwazidi. Maana yake kama timu lazima iwe bora sana kuhakikisha inaweza kuanzisha shambulizi na kulimaliza. Timu haiwezi tegemea mbinu moja tu ya kushambulia kwa kushtukiza baada ya kukaba kwa kasi. Ili mbinu hii ifanye kazi katika ubora mkubwa, lazima Yanga ikubali kuachia wapinzani mpira, iwape uhuru wa kufanya build up kuanzia nyuma ili na wao wapate kuwapora wakiwa kwao. Swali:
Je, Yanga itakubali kuachia wapinzani mpira?
Yaani hata ikikutana na Dodoma Jiji, Ihefu, Mashujaa itakubali kuachia mpira?
Haiwezekani.
Maana yake piga ua lazima ionyeshe ukubwa wake ikiwa na mpira na hata bila mpira.
Lakini kipindi cha pili kwenye mchezo ni timu ikiwa haina mpira.
Hiki ndicho kipindi bora sana kwa Gamondi. Yanga ya Gamondi imetengenezwa kwa ubora sana kipindi ambacho haina mpira. Silaha yao kubwa ni maumbo ya pembe tatu. Wanapoenda kukaba huhakikisha wapo watatu kwa kumzunguka aliye na mpira na yule anayetarajiwa kuwa na mpira. Kwa hili sina hofu na pongezi nampa Gamondi. Ameamua kutengeneza alama yake ya kiuchezaji katika timu.
Lakini tatu ni vipindi vya mpito.
Timu ikiwa haina mpira inafanyeje haraka haraka kuhakikisha mpira unarudi kwenye umiliki wao? Hapa napo Gamondi ana alama yake maalum. Amefanikiwa sana. Vipindi vya mpito kwake vimekuwa vipindi muhimu sana. Yanga inapokuwa na mpira haraka haraka hujitahidi kufika eneo muhimu, na ikiwa haina mpira haraka haraka pia hupambana kurudisha tena kwao kisha kushambulia kwa kushtukiza. Hivi ndivyo vipindi vitatu kwenye mpira. Yanga ya Gamondi inateseka, haijui ifanyeje ikikutana na timu inayoachia umiliki kama walivyofanya Asas Djibouti.
Je, mapungufu katika mechi iliyopita dhidi ya Simba yamerekebishwa katika mechi hii?
Kwa kiasi fulani kidogo naona timu inaanza kupiga mashuti golini. Naona viungo kama Steven Aziz Ki wakijaribu kupiga piga. Mudathir Yahya Abbas amepiga almost mara tatu. Changamoto kubwa ni usahihi. Mashuti mengi ya mchezaji kama Mudathir hujikuta hayana macho. Lakini pia mchezaji kama Aziz Ki huwa hapigi mashuti ya haja ya mara kwa mara, yeye hupasia nyavu. Maana yake anahitaji nafasi ya wazi zaidi ili afanye hayo kwa usahihi. Kiufupi, Yanga kwenye hili wanatakiwa kufanya zaidi. Wapigaji mashuti waongezeke. Maxi Nzengeli lazima awe na hii shauku. Khalid Aucho naye anatakiwa kuwa na shauku. Kila mmoja akipata nafasi ya kushuti na ashuti. Hakuna goli bila kushuti.
Lakini pili ni issue ya standing striker pale juu.
Katika mechi hii Yanga ilianza na washambuliaji wawili, lakini kwa bahati mbaya hakuna aliyesimama pale juu. Wote wawili walijitawanya pembeni kupokea mipira. Krosi nyingi zilivyopigwa na mabeki wa pembeni Lomalisa na Yao Kouassi hazikuwa na impact kubwa. Bila shaka hili linaweza kuzibika kiufundi zaidi, hasa kwa kuanza na mawinga au winga mmoja pembeni ili kumlazimisha mshambuliaji kubaki katika eneo lake mama la kazi.
Je, mchezo ujao natarajia mabadiliko gani?
Katika mchezo wa kwanza Yanga wameshinda kweli, lakini hata Asas nao walikuwa na nafasi ya kufunga magoli kadhaa. Safu ya ulinzi hasa mabeki wa kati wanaonekana hawana muunganiko mzuri. Nondo na Job hawajacheza pamoja muda mrefu. Wawili hawa wameonekana kukosa mawasiliano mazuri. Hii hupunguza ubora wao wakiwa na mpira na hata bila mpira. Mchezo ujao natarajia mabadiliko kadhaa katika eneo hili, hasa kuanza na wale wanaoelewana zaidi. Kumbuka mchezo wa marudio, Asas hawana cha kupoteza, watacheza kufa na kupona. Lakini pia bila shaka kuna ulazima wa kuanza na wing parcel. Hii itamfanya mshambuliaji atakayeanza kuwa productive zaidi. Kiufupi, natarajia mabadiliko chanya. Natarajia kuiona Yanga ikiwa hatari katika vipindi vyote vya mchezo, kwa maana ikiwa na mpira na hata bila mpira. Huwa hivyo ndio kusema timu imebalance. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie umeuonaje mchezo huu? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwaheri.